Kuna baadhi ya notes ya vitu vichache tu ambavyo mimi nilisema nikikutana na Gen Z wenzangu lazima tukumbushane. Tunasikilizana ndugu zangu? Ehe. Wakati mimi naingia kwenye mambo ya social media, kipindi hicho hata bado sijakuwa mwanamuziki. Lakini kwa story tu kwa ufupi, hongereni kwanza nyinyi wenzangu hata mmefika chuo. Msitaki kujibrag, wanasoma sijui hizi sijui, sijui mmenielewa. Kwa hiyo wakati naanza kupambana na maisha yangu, the only way ilinisaidia ni mitandao ya kijamii. Niliitumia kwa kuwa nanunua vitu Kariakoo na posti kwenye mitandao, lakini nikawa napata wateja. Na wakati nafungua mitandao ya kijamii vile labda nikijiposti, sisi familia yetu ni imejaa dini sana. Hapo ndo nilikuwa naanza kidogo kukua kuwa, hata bado sijakuwa Luludiva. Kwa hiyo nilikuwa katika mazingira ya kusimamiwa na wazazi wangu. Mamangu alikuwa anapenda kila siku kuniuliza kwamba sasa ukishaweka huko kwenye mitandao ndio atanunua. Nikawa na kauli moja namwambia mama, nikamwambia katika ofisi hii ni ofisi yako. Yaani kabla sijaenda kwenye mihangaiko yangu kwenda kusoma, sijui kufanya nini, lazima niposti kile, niendelee na vitu vyangu vingine. Mitandao ina vitu vingi sana, lakini mitandao ni mizuri tukiitumia vizuri. Mitandao ni mizuri ukifanyaje? Mitandao ni mizuri ukifanyaje? Lakini pia ukikosea jinsi ya kuitumia ni mibaya sana, na ina vitu vingi sana. Kwa hiyo tujitahidi tuitumie mitandao katika kujikuza na kujitengeneza pia.